Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunasema asante Mungu uishie na kutawala kwa nafasi umetupatia Bwana kuingia katika malango yako. Wewe uliyetulinda usiku wakati tumelala, hatujui kile kinachoendelea, hatuoni chochote, ukatuhifadhi Bwana hatari zote, ukatupatia kuona mwangaza wa siku ya leo tukiwa wazima. Tukiwa hapa katika nyumba yako Mungu wa mbinguni, tunaendelea kukabidhi maisha yetu mkononi mwako. Tunapoendelea kutafuta uso wako na mapenzi yako maishani mwetu Bwana, na kwa kipindi hiki ambacho Mungu umeandaa neno lako kwa ajili yetu, naomba uzungumze nami napozungumza na watu wako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen. Tukae. Na wasalimu nyote asubuhi ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nipungie mkono. Asante sana. Ninafurahi asubuhi ya leo kuwa pamoja nanyi katika ibada hii. Nashukuru Mchungaji Gloria. Nilipompigia simu asubuhi kwamba nitakuja, safari haikupangwa kitambo, imepangwa tu ghafla ghafla. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mchungaji Gloria na dada yetu Joyce Kazungu, tunaonana karibu kila wiki. Tunaonana mara nyingi sana kwa sababu ya huduma ambazo Mungu ametupatia pamoja. Na dada Joyce mara nyingi ameniuliza nije nitembee katika kanisa hili. Nikamwambia nitakuja, nitakuja kwa muda mrefu, lakini siku ya Mungu imefika na ndio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Mchungaji Gloria na dada Joyce, nafurahi sana kufika mahali hapa kuungana nanyi katika ibada hii. Ndugu Kamlus na Nelly tulikuwa na wao pale Mikindani pamoja na Joyce, na sitaka kusema tu kwamba kanisa hili limebarikiwa sana. Bwana asifiwe. Mwaka wa 2000 ndipo nilipoingia pale Mikindani kama vika wa Mikindani Parish, na tukawapata hawa wazee wawili, Joyce na Kamlus, wakiwa very very active katika kanisa lile. Miaka 25 nafikiri imepita, bado wana nguvu ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba mtaendelea kupata nguvu hata zaidi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Msizeeke, muendelee kuwa vijana, mtumikie Mungu ya hiyo. Nelly alikuwa msichana mdogo, na tunashukuru kwamba na yeye akakua akapata familia na sasa ni lay leader. Tunasema asante sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kanisa hili limebarikiwa. Wakati nikiingia sijui ilikuwaje, sikuona hizi tiles mpaka wakati nikiketi hapa baada ya dakika kidogo, mchungaji, kumbe nyinyi mmeendelea sana. Kumbe kanisa lenu liko na tiles. Naambia hakikisha bado. Mchungaji anasema siku moja kutakuwa na ghorofa hapa. Na inawezekana. Bwana asifiwe sana. Inawezekana. Basi kama nilivyowaambia, jina langu naitwa George Kuza. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wakati nilipotambulishwa na mchungaji amesema AS. AS manake ni Administrative Secretary. Administrative Secretary ni kama deputy wa askofu. Ninafanya kazi na askofu pale ofisini na namsaidia katika administration. Kwa hivyo askofu akiwa na shughuli nyingi kule nje, mimi nimeshikilia ofisi pale na ana imani ya kwamba mambo yanafanyika vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nikiwa hapa, nasema askofu umefika katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naona ni kanisa ambalo linakuja mbio katika kukua kwake. Sikutarajia nitaliona hivi.
Maana tukisikia kwa punda, kwa punda tunasikia, tunafikiria tutakuja kuona punda amejaa hapo. Kumbe ni watu wa Mungu, kisha watu wa nguvu. Mungu awabariki kwa hatua hii ambayo mmepiga kufikia mahali mmefika. Na naamini ya kwamba Mungu ana sababu na malengo mazuri katika maisha yenu na katika mtaa huu. Mchungaji amesema kwamba kuna mambo mengi sana huko. Wale ambao wanatoka sehemu zingine, mambo ni mahali watu wanaketi na kunywa pombe. Kwa hivyo nasikia hizo mitaa za kukunywa zimejaa sana huko. Lakini mnaposhikana mkono, naamini Mungu atawapatia nguvu ya kuwafikia na kuwageuza, ili badala ya kunywa mnazi na chang'aa na vitu vingine, wao wanakuja kwa sakramenti ya divai na mkate kanisani. Na watosheke na hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nimekuja na familia, baadhi ya familia, members wa familia yangu, mke wangu na wasichana wetu wa mwisho wawili. Kwa hivyo ningeomba mke wangu aje hapa mbele ajitambulishe, na wale wasichana pia watajitambulisha, maana wanaweza kuongea. Asante.
Wakati nitajikuta kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha.
Baba
Hosana nitaingia kwa, oh, nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
kwa shangwe, nitaingia lango lake, nitaingia kwa nitasema Bwana ameifanya, nitafurahi nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi
Haleluya. Joyce, nafikiri unajua mimi hupenda kusifu sana. Kwa hivyo wacha niachie hapo na sitaongea mengi zaidi kwa sababu mchungaji ameongea tayari. Ninapokuwa mahali hapa ninakumbuka TBT. Mnajua TBT? Zile za nyuma zilizopendwa, si ndio? Ninapomwona dada Joyce, ninapomwona ndugu Carlos, ninapomwona dada Nelly, ninakumbuka enzi zile. Bwana Yesu asifiwe. Pale St. Mark's Mikindani tulikuwa tumetoka Uganda kuhudumu kama wa missionary, tukija na firstborn Luka akiwa 2 months I think, na wakatukaribisha pale St. Mark's. Bwana Yesu asifiwe. Joyce mamake mzazi, wazazi wake Mr. and Mrs. Kazungu, kina Kamlus walitukaribisha wakatukumbatia sana. Wakati huo tulikuwa bado ni wadogo, sisi wadogo nao pia walikuwa bado, si ndio? 25 years si kidogo, si miaka kidogo, ni mingi, ni mingi sana. Kwa hivyo tunaambiwa the higher you go the, si ndio?
Yes.
Hao wamesonga songa na sisi nasi tumesonga na sauti naona mpaka ndugu Kamlu sauti inaenda. Haleluya! Mungu ndio alikuwa anasema kweli, miaka inapoenda pia mambo sauti ya ndugu Kamlu si ile ya kawaida. Mwili ni wa kawaida kwa sababu ya mwili wake umekuwa hivyo miaka yote wa ujana. Ninapoona Nelly msichana wangu, she's a big mother now. Ni mama mkubwa sana. Alikuwa mwembamba kama mosquito akifundisha Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Haleluya. Na bado wanamtumikia Mungu. Hilo ndio jambo ambalo limenifurahisha. Ninapowaona nakumbuka enzi zile. Tulikuwa wengi, lakini kuna wenzetu wametangulia mbele za haki. Bwana Yesu asifiwe.
Na ni mbele za haki kwa sababu wameenda mahali palipo pema. Mamangu Mr. and Mrs. Kazungu wako mahali pema. Wote waliotangulia ambao tunajua wako mahali pema pale St. Mark's Mikindani, kwa sababu ilikuwa ni enzi ambazo tunamtumikia Mungu kwa roho na kweli. Tulikuwa tukifanya door to door mpaka tukafungua kijiji cha ACK Albina pale. Tulikuwa tunajinyima mpaka kula, si ndio? Kwa ajili ya Mungu. Lakini miaka inavyoenda mambo yanabadilika. Watu wamekuwa wavivu wa kuomba, wamekuwa wavivu wa kufunga, Wamekuwa wavivu wa kuhubiri neno la Mungu. Tumeambiwa hizi sehemu kuna mikahawa mingi Mangwe. Ai, hapa mko wengi sana kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Mko wengi sana hapa kuleta watu wengi kwa hili kanisa. Mchungaji peke yake na hawa watumishi mbele hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini msijitoe kwa ajili ya kazi ya Bwana? Kanisa letu Anglikana ni kanisa lenye mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmejitoa door to door, door to door, na wewe ujitume, usingoje kuambiwa na mchungaji. Jumapili ukija una mgeni, si ndio? Kila mmoja kila Jumapili akija na mgeni, si kanisa litakuwa zaidi hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukaweze kuwa wavuvi wa watu, tukaweze kuwa wainjilisti, tulete watu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliingia siasa, ni mwanasiasa, lakini simwachi Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile kule pia ni huduma. Ningekuwa nataka kiti cha ubunge mungeniona kwa punda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka cha MCA. Nilivai 2022 nikawa number 3 out of 17. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana na bado ni Mwokozi wa maisha yangu. Kanisa la Wakwapunda hapa linaitwa kwa Punda kwa sababu bado halijakuwa, si ndio, wekwa wakfu. Litakuwa Saint something. Jina linakuja very soon, si ndio? Na tunaomba jina likija lije na watu. Likija jina kuwa kuna watu wamejaa mpaka tenti, mchungaji anasema itabidi tuweke tenti hapo nje, si ndio? Na mimi nina imani kwa sababu ya hawa watumishi, mkisaidiana, watumishi hawa ambao tunawajua sisi, dada Joyce, ndugu Kamlus na Nelly, mtakapowashika mkono pamoja na watumishi wengine ambao pengine hatujafa, kwa kweli ili kanisa litaendelea kwa kasi, maana tayari limeendelea. Wajua kwa nini nasema limeendelea? Mimi huwa ananiambia kwa punda, kwa punda kuna kijiji kimefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na limekuwa very fast, aliniambia hivyo. Leo wakati tukija akaniambia, unajua dada Joyce, Kamlus na Nelly wako hapa, nikasema that's why. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watumishi ambao wamejitolea. Mimi huwa ni mama wa maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mama wa maneno mengi, lakini wacheni niwachie hapo. Jambo moja nitawachia ni kwamba jitoleeni kwa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bila kusurutishwa wala kujitoa wewe mwenyewe, maana kule mbinguni utaulizwa mwenyewe ni nini ulifanya. Utaulizwa ati ukasema Joyce hakuniambia, sijui ndugu kama no, no. Wewe mwenyewe, si ndio? Na ufanye kazi ya Mungu bila kusurutishwa na mtu, bila kuangalia jirani yako, si ndio? Kwa hivyo hapa kuna part of the family. Sisi mlituacha na watoto wawili, Joan na Luke, wakiwa mapacha wa karibu. Nakumbuka tukiwa ibada mlikuwa mnabeba vito mapacha twins, eh? Lakini saa hii Joan yuko KMTC, anafanya medical course. Luka naye anafanya marine engineering. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Steve pale katikati, mtumishi wa Mungu. Alafu kuna Jael, kuna Judy. Kwa hivyo Mungu ametubarikia na watoto watano. Ni kwa neema, si ndio? Hawa ndio wale wa mwisho wale, si ndio? Kwa hivyo watasema majina yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia linasema wafunzeni watoto wenu. Wanasemaje? Njia, wanasemaje? Inasema wafunzeni watoto wenu.
Train a child the way to go, and when he is old, he will depart from it.
Yes. Kwa hivyo semeni majina yenu alafu tukaondoke, maana mimi nikikaa naweza nikashinda hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Judith Tumazi Gona Kuza. Leo ni siku ya kwanza. Nilikuwa nasikia kwa punda kwa punda, lakini nimeingia kanisa limekuwa kubwa. Nasema asante kufika hapa, tumekaribishwa katika jina la Yesu Kristo. Praise God.
Dosmo. My name is Joel Mkambe Kunakuza.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu amechukua mamake, huyu anaitwa gavana huyu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye ni mother in law, ameenda huko kwa mwana, si ndio? Huyu ni shangazi ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Kitu nitawaambia, you should learn to appreciate. Kama ni Sunday school wameimba, makofi, pigeni makofi. Kama ni nimegundua kitu kimoja hapa, hamu appreciate. Mkiona watu wamekuja hapa wenzenu, mna appreciate, mna clap your hands as if, kwa sababu kuna wengine wanatamani tu. Kwa nasema uongo? Ni kwa neema ya Mungu ndipo tuko hapa. Kuna wengine wanatamani tu ainue mkono amwambie amsifu Bwana pale kitandani, na mkono wainuka. Why not? Kwa nini nyinyi mko hapa na mmetulia? Mkiona watu wanakuja mbele wameimba, si ndio? Na mbarikiwe. Ngoja Reverend.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda katika neno la Mungu. Tumesoma somo kutoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli mlango wa 30 mstari wa 11 hadi 28. Baadaye pia tutasoma Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 17 kuanzia mstari wa 20. Ningependa kupeana kichwa cha neno la leo, kuhifadhi umoja. Kuhifadhi umoja. Tunaposema kuhifadhi, tunaongea kuhusu kuweka kitu vizuri. Ukiwa na vyeti vya masomo, ukiwa na kitambulisho, ukiwa na documents za muhimu, bila shaka kuna mahali pazuri ambapo unaziweka, ukihakikisha kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kufika mahali pale na kuharibu documents hizo ama stakabadhi hizo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda pengine una kasanduku ama huenda pengine uko na mahali unaweka vitu hivyo, uhakikisha kwamba wewe peke yako ama pengine kama uko na mke ama mume, nyinyi wawili ndio mnaweza kufikia vitu vile. Si kila mtu ambaye, ama huweki mahali ambapo kila mtu anaweza kufikia, lakini unahakikisha kwamba unahifadhi vitu vile ama unaweka vitu vile katika mahali pasawa ama pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo umoja ni kitu ambacho ni cha thamani sana katika familia ya watu wa Mungu, na ni vizuri kuhifadhi kitu hiki ambacho kinaitwa umoja, ili kwamba kazi ya Mungu tukaweze kuifanya kwa urahisi, kazi ya Mungu tukaweze kuifanya katika njia ambayo tutaifurahia. Tumesoma kutoka katika Samueli wa kwanza mlango ule wa 30 kuanzia mstari wa 11. Hapa tunaona mtumishi wa Mungu Daudi akienda vita na Waamaleki. Na anapoenda vita na Waamaleki, kuna watu ambao anaenda na wao kama jeshi lake ama kama watu wake wa vita kwenda kupigana na Waamaleki kutoka katika wana wa Israeli. Na watu wale ambao waliwachukua kwenda kupigana, hakwenda kupigana kwa sababu ya kufurahia kupigana, lakini kwa sababu watu wao walikuwa wametekwa nyara. Watu wao walikuwa wametekwa nyara, watoto na akina mama walikuwa wametekwa nyara na Waamaleki. Kwa hivyo wakaamua wajipange ili waende wapigane na Waamaleki waweze kurudisha jamaa zao katika Israeli. Na wakati walipokuwa wakienda kuchukua watu wao kuwaregesha katika ile hali ya kupigana, walikuwa ni watu 600 walikuwa wanaenda kule kwa vita. Lakini ikafika mahali watu 200 wakashindwa na safari na wakaweza kubaki. Na wale 400 wakaendelea na safari na wakaenda wakapigana, na basi wakaweza kuwachukua wale watu wao na kuwaregesha, na hata wakachukua na vitu zaidi kutoka katika Waamaleki na wakaweza kurudi navyo Katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo walipokuwa wanarudi na ushindi wakiwa na familia zao, katikati yao wengine wakaona kwamba hawa ambao walishindwa njiani wasiwe na nafasi katika ushindi huo. Hawa ambao walishindwa njiani kwa sababu hawakuweza kufika katika mahali kwa vita, wao si sehemu ya sisi ambao tumeweza kwenda mahali ambapo kulikuwa na vita na tukapigana tukashinda. Nataka nisome sehemu pale vile walivyokuwa wanasema na hata Daudi naye akaweza kuwajibu. Mstari wa 16, ndipo hapo alipokuwa amewaongoza chini, tazama hao waliokuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu, kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizochukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda. Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili. Hakuna aliyeokoka ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki. Naye Daudi akawaokoa wakeze wawili wale, wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wala wana wala binti. Nyara wote, chochote walichojitwalia hao, Daudi akavirudisha vyote. Nao Daudi akatoa makundi yote ya kondoo na ng'ombe ambao waliwatanguliza mbele ya wanyama wale wengine, wakasema, hao ndio nyara za Daudi. Kisha Daudi aliwafikilia wale watu 200 waliokuwa wametaka kuzimia hata wasiweze kumfuata Daudi, wale waliowaacha wakae karibu na kijiji cha Besori, nao wakatoka nje ili kumlaki Daudi na kuwalaki hao watu waliokuwa pamoja naye. Naye Daudi alipowakaribia hao watu aliwasalimu. Ndipo watu waovu wote na wale wasiofaa miongoni mwa hao waliokwenda pamoja na Daudi wakasema, kwa kuwa watu hawa hawakuenda pamoja na sisi, hatutawapa kitu chochote katika hizo nyara tulizozitwaa tena, isipokuwa kila mtu atapewa mkewe na watoto wake, wawachukue na kwenda zao. Mstari wa 23, ndipo Daudi akasema, la, ndugu zangu, msitende hivyo katika hizo nyara alizotupa Bwana, ambaye ndiye aliyetuhifadhi, akalitia mikononi mwetu lile jeshi lililokuja kinyume chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati walipokuwa wanarudi, katikati ya wale ambao walikuwa wameenda kupigana, kama neno linavyotuambia, wakasema kwamba kwa sababu hawa hawakuenda pamoja nasi, basi hawana sehemu, wasigawanyiwe chochote. Maana mbali na zile familia zao ambazo walienda kuziokoa, kuna mali ambazo walienda kuchukua kutoka kwa Waamaleki, na wakawa wanasema kwamba hawa wasipate chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasipate kitu, maana hawakuwa pamoja nasi katika ushindi huu. Lakini mstari wa 23 Daudi anawaambia, tusifanye hivyo ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusifanye hivyo ndugu zangu, maana ushindi huu si ushindi wetu. Mungu alisimama pamoja nasi na akatupatia ushindi huu.
Mungu alikuwa pamoja nasi na akatupatia nguvu na tukapigana na waovu na wale wa maadui na tukawashinda. Na kama haingekuwa Mungu basi hatungepata ushindi huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo akawa anahifadhi ule umoja ambao walikuwa nao hata kabla hawajaenda katika vita vile. Kwa hivyo la kusisitizia hapa ni kule kuhifadhi kile kikosi ambacho Daudi aliweza kukiteua kwenda kupigana na wale maadui. Maana huenda leo wamekosa nguvu, wakabaki, lakini kesho watakuwa na nguvu na watakuwa na wahitaji ili waendelee kupambana na hata maadui wengine watakaokuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kwamba ikiwa mwenzako leo hana nguvu, ikiwa mwenzako unamuona leo ameshindwa, basi ujue kuna kesho, huenda wewe pia ukaingia katika hali hiyo hiyo. Na kila mmoja anamhitaji mwenzake. Kwa ushindi ama kwa mafanikio yoyote lazima tuwe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa na tafakari neno hili, nikakumbuka yale ambayo yalikuwa yanafanyika juzi katika nchi yetu, the Gen Z. Bwana asifiwe sana. Kazi waliokuwa nayo haikuwa kazi rahisi, kuhakikisha kwamba kila town maandamano yanafanyika, kila mahali maandamano yanafanyika mpaka rais akasalimu amri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo huo umoja huo ndio ambao tunahitaji hata katika kazi ya Mungu. Huo umoja huo ndio tunahitaji hata katika ufalme wa Mungu. Wakati mwingine katika hali tulivyo, jinsi tulivyo wakati huu, tukiwa wadogo hivi ama wachache hivi, kanisa linashikana kabisa na kanisa linakuwa na upendo. Lakini mara nyingi kanisa linapoendelea kukua, kunaingia watu wa kama aina hii, hawa wale walioenda vitani wakaona kwamba ushindi ulikuwa ni wao peke yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kunafika wakati kundi likaendelea kuongezeka na watu wakiendelea kuona mafanikio, kunakuwa na migawanyiko. Migawanyiko kwanza ya class, wale ambao wamesoma sana, wale ambao hawajasoma sana, wale ambao hawakwenda shule kabisa. Tunaanza kupangana mafungu mafungu. Makundi mengine ya ukabila. Sasa hivi tuko familia moja, lakini pengine wakati ufike tuanze kuona kwamba huyu ni Mtaita, huyu ni Mgiriama, ama huyu ni Mjikenda, huyu ni Mjaluo. Kwa hivyo wengine ikifika wakati huo tunaanza kwamba kanisa linaanza kusambaratika. Ni ombi langu kwamba hata jinsi tunavyoendelea kukua, Mungu atushikilie pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atushikilie tuwe kitu kimoja kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na tutakapofanya hivyo baraka zitaendelea kumiminika katika maisha yetu. Hapa Mombasa kuna kanisa ambalo limeonyesha tofauti kabisa, linaitwa ACK St. Stephen's Bamburi. Mwaka wa 2021 nilitumwa pale kwenda kutengeneza mambo kidogo ambayo yalikuwa haendi vizuri, na nikaona ni kanisa tofauti kabisa. Saizi watu pale ni zaidi ya 1000, washirika zaidi ya 1000. Lakini kukiwa na chochote unaona watu wanakuja pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kama wakati wa kuimba wanaambiwa kama tokeni, utaona wanaume zaidi ya 200 wamekuja hapo kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuja hapo kwa madhabahu wote. Hata nimefurahi nilipoambiwa wanaume waje, nimeona wengi wenu mmetoka, na hiyo ndio tunahitaji. Usikae tu hapo wameambiwa kina mama waje waimbe, wewe umeketi tu unaangalia, na kama mbe hujielewi kama ni mama ama ni baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiambiwa kina mama nendeni mtukuze Mungu, unafurahia kwamba kina mama wamepewa nafasi ya kwenda kumtukuza Mungu, na unainuka mnaenda mnamtukuza Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kanisa liweze kusimama lazima tuwe kitu kimoja. Nataka nisome Injili ya Yohana mlango wa 17 mstari wa 20 na kuendelea, unasema, wala si hao tu niliowaombea, lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lao. Yohana mlango wa 17 mstari wa 20. Yohana mlango wa 17 mstari wa 20. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo neno moja linarudiwa mara kwa mara katika vifungu hivi. Yesu alipokuwa akiachana na wanafunzi wake, wakati wake ulikuwa umefika, alipomaliza huduma Mungu aliyomwitia katika ulimwengu, na wakati wake ulikuwa umefika wa kurudi kwa Baba, akaomba. Kwanza akaombea wale wanafunzi aliokuwa na wao, wale 12 akawaombea. Alipomaliza kuombea, akaombea pia wale ambao watakusikia neno lake, wale ambao watafanyika Wakristo. Yesu akaombea ili kwamba wawe na umoja. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo umoja ni kitu ambacho tunakihitaji katika maisha yetu na katika uwepo wa Mungu. Na katika kuhifadhi umoja, nataka niangalie mambo manne. Jambo la kwanza, ili tuwe na umoja lazima tuwe tunaomba pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe tunaomba pamoja. Na ndiposa Yesu akatanguliza maombi kwa ajili ya wanafunzi wake. Aliwaombea ili wawe kitu kimoja. Kwa hivyo sisi tukitaka kuwa kitu kimoja lazima tuombe pamoja. Maombi ni kitu ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanaenda to an extra mile ya kuwa na prayer partners. Maana bila maombi hatuwezi kusimama na tukashinda majaribu ya mwovu shetani. Kwa hivyo lazima tuwe watu wa kuomba, tusiwe wavivu na kuomba. Tukitaka ushindi lazima tujinyime katika hali ya kuomba. Kumbuka wakati tukiwa Mikindani, tulianzisha ibada ya saa 11:30 tunaita morning glory. Kila siku tukawa tunaenda tunaomba. Kwa hivyo kuna watu ambao walijitolea kwa ajili ya hiyo ibada ama maombi hayo ya asubuhi, na maombi hayo yaliweza kuleta tofauti kanisani, maana watu waliongezeka, injili tulikuwa tunapeleka na watu wanaisikia wanaipokea, na kanisa likaendelea kukua. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka siku moja nikawa nimeamka nafungua milango hivi, kulikuwa na parking pale ya matatu. Tulikuwa tumeruhusu matatu zipaki pale ili watupatie fedha kidogo za kuendelea kusaidia kanisa. Natoka hivi, matatu nyingine ikawa karibu hapo mlango wangu. Nilipofungua mlango hivi, kumbe kuna waizi walikuwa wanatoka au walikuwa wamekuja kuiba tairi za hizo magari. Sasa kwa wamezifungua tairi zote nne, lakini hawakuwa na jeki, kwa hivyo hawakuweza kuzichomoa. Sasa nilipofungua mlango wakafikiria pengine nimewaona, kumbe sikuwaona. So nikaona kule kwa geti wakipita hivi mbio watatu. Sasa nikajua hawa watu si watu wazuri. So nikatembea tu polepole mpaka nilipofika katikati ya compound karibu kuingia katika kanisa. Naangalia askari simuoni, kulikuwa kuna magari mengine, so askari tulikuwa tumeandika askari pale ili aweze kulinda. So askari nikawa simuoni. Nikamuita askari mara tatu, mara nne, anambia niko hapa mchungaji, nimefungwa. Akawa chini ya lori. So nikaenda nikamfungua, nikamuuliza kumeendaje, akanielezea vile mambo yalivyoenda. Lakini nikajua kwa sababu Mungu ako pamoja nasi, basi aliweza kumwepusha hata yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangeweza kumfanya chochote na wakaiba, lakini wakaona kwamba njia rahisi ya kumweza ni wamfunge. Kwa hivyo maombi ni silaha ambayo inaweza kupatia ushindi katika maisha yetu na katika kuleta umoja nyumbani mwa Mungu. Pili, ili kuwa ama kuhifadhi umoja lazima tupendane. Mstari wa 22 hadi 23 katika Injili ya Yohana, Yesu akasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndio uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tukitaka kuwa kitu kimoja lazima tupendane. Lazima tuondoe tofauti zetu. Lazima muone mwenzako ni wa maana kama wewe vile unavyojiona wa maana. Haijalishi tunaishi wapi, tunaishi vipi. Tunapoingia katika kanisa, Mungu anatufanya kuwa familia moja chini ya Baba yetu wa mbinguni ambaye ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunakaa katika upendo huo. Na tatu, tunaona kila mmoja ama tunamchukulia kila mmoja kuwa ni wa muhimu, kwa sababu vipawa, Mungu ametupatia vipawa tofauti tofauti. Kuna wale ambao wako hapa ambao Mungu amewapatia kipawa cha uimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapoimba unasikia kubarikiwa. Kuna wale ambao pia wako hapa hawana vipawa vya kuimba, lakini wana vipawa vya kuomba. Anapoomba unasikia mbingu zikishuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mwingine pengine hawezi kufanya hivyo hivyo, lakini ameona amempatia huduma ya kusafisha kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo yeye akiingia anaona kanisa linahitaji kusafishwa. Ndiposa wengine wanajinyima asubuhi mapema kuhakikisha kwamba kanisa la Mungu linakuwa safi kabla ibada haijaanza. Hicho pia ni kipawa ambacho Mungu anatupatia ama anapatia watu wake kwa ajili ya kazi yake. Kwa hivyo tusidharau mtu katika kanisa, kila mtu ni wa muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ni wa muhimu. Kila mtu tunamhitaji katika nyumba ya Mungu. Maana kile ambacho mimi siwezi kukifanya, mwenzangu anaweza kukifanya zaidi. Kile ambacho hawezi kukifanya, mimi naweza kukifanya vizuri. Kwa hivyo tupendane na tuheshimiane ili tuendelee kuwa kitu kimoja katika nyumba ya Mungu. Na mwisho, mafanikio yote ama baraka zote ambazo tunaziona katika kanisa ama katikati yetu, tujue kwamba si kwa nguvu zetu wala akili zetu, bali ni Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akawaambia wale Waisraeli waliokuwa wameenda kupigana ya kwamba ni Mungu ndiye ambaye ametupatia huu ushindi. Kwa hivyo wale wenzetu tusiwatenge, tusiwaweke kando, kwa sababu kama si Mungu hatungepata huo ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hivyo chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu anatupatia kukikamilisha na kukifanikisha katika nyumba ya Mungu, tujue kwamba Mungu ametuwezesha, Mungu ametuajalia, na baraka za Mungu zitaendelea kuwa juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilienda katika kanisa moja na kukawa kuna vijana pale wako very active, wanajiita mission and evangelism. Na ikafika mahali ambapo walikuwa wanajiona kwamba wao ndio wameshikilia kanisa, ya kwamba wao bila wao kanisa haliwezi kwenda, bila wao kanisa litakufa. So tukajaribu kuwasaidia katika kushauri. Mmoja akanambia, wewe mchungaji, unafikiria kanisa bila mtu fulani unafikiri litakuwa hili? Bwana Yesu asifiwe sana. Akamtaja tu hiyo chairman wao wa evangelism. Unafikiri kanisa bila mtu fulani litakuwa hapo? Nikamwambia yeye sio aliyelipia kanisa, aliyekufa kwa ajili ya kanisa ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na madamu Kristo yuko hai, hakuna kitu chochote kanisani kitaharibika. Maana Mungu anatumia watu wake kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatumia watu wake kwa ajili ya kazi yake. Na baada ya muda kidogo, yule jamaa alikuwa anaambiwa kwamba kanisa haliwezi kukaa bila yeye. Akaanza changamoto changamoto, akabidi atoke hapo kanisani akaenda mahali kwingine, na kanisa hata likapata nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa likapata nguvu hata zaidi, maana Mungu aliinua wengine wanyenyekevu, wengine ambao walijitambua ya kwamba maisha yao yako mikononi mwa Mungu, wanahitaji uwepo wa Mungu ili kuwawezesha kufanya chochote katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mafanikio yote na baraka zote ambazo tunaziona maishani mwetu na katika nyumba ya Mungu, tujue kwamba Mungu ako pamoja nasi. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu ataendelea kuwashikilia ili kanisa hili liendelee kubaki na umoja, umoja ambao nauona sasa uendelee kubaki umoja huu, hata mkaendelea kuongezeka mkawa elfu ngapi katika kanisa hili. Nimeambia inawezekana kwa wengi na mkabaki kwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu Baba wa mbinguni katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante kwa uwepo wako pamoja nasi katika ibada hii na kwa kuzungumza nami ili nizungumze na watu wako. Neno lako Bwana likakae ndani ya mioyo yetu likakue, ili Bwana tuendelee kukuishia, maana Mungu mapenzi yako ni kwamba tukakue katika ufahamu wako. Pokea maombi yetu Bwana, tunaleta kwako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.